Jackson anapoandaa kazi zake asilimia kubwa mnakuwa naye, lakini wewe unapokuwa unaandaa kazi zako anakuwa hayupo kabisa. Hii inakuwa inasababishwa na nini?
Ni kutokana kwanza na watu kuzoea kitu.
Okay.
Watu wamezoea kwamba wanatuonaona. Kwa hiyo ikifika hatua yangu mimi na kusudi waelewe ndo namuweka kwanza pembeni.
Okay.
Lakini ikitokea kwamba ninamuhitaji naweza nikamchukua, lakini kwenye movie zangu kwa sasa hakuna uhitaji wa kuwa naye.
Anakuwa hana nafasi.
Anakuwa hana nafasi. Na sio kwamba anaweza kuwa na nafasi, nataka ni tusiwe tunacheza tu sisi kama sisi, lazima tuwashirikishe watu wengine wanakuwa wanafanya kazi.
Lakini kwenye movie zake unakuwa na nafasi.
Ya hiyo sasa ni yeye ndo anaona.
Moz Public TV, sisi ni sisi. Right, nipo na Kaluta Zezeta location ambako wanashuti movie mpya. Ni filmmaker wa Mzee Kapalata. Hizo ni moja kati ya movie ambazo alizifanya kwa ukubwa sana na zikaondoka mbali sana. Bila shaka yupo location na tunajua hapa anafanya kazi gani nyingine. Je, kazi anayofanya itakwenda kupindua Mzee Kapalata au ni kazi ambayo itakwenda kuingia kwenye mbavu za Mzee Kapalata? Mimi ni mtu na nusu, hii ni Moz Public TV, nyuma ya kamera and director Boaz Mzee, kama kawa.
Kama kawa mzee.
Nyamwezi.
Nyamwezi sana mzee.
Ile sauti haipo, alafu hujanyoa upara kama kwa Mzee Kapalata.
Unajua kila kitu kina mabadiliko yake, na mimi nimeona nibadilike kidogo.
Okay.
Nisiwe kama katika Mzee Kapalata. Yeah, kila kitu lazima uchange.
Sawa, hii unayoshuti itaitwa jina gani?
Title ya hii movie inaitwa Kitabu cha Siri.
Okay.
Ya ndio maana unakuta actors wengi na maactor wako pale wanakuja kushiriki katika Kitabu cha Siri.
Well, sawa, unachukua una play part gani? Ni kama baba, ni kama kijana hivi ambavyo tumekuona au vipi?
Ya ni kama kijana tu, mjasiriamali, mtu wa shambani, lakini pia nimesimama kama baba wa familia.
Okay.
Yeah.
Kitabu cha Siri kina mambo gani ndani yake? Yaani iko vipi?
Siwezi kufunguka kwa hapo kwa sababu mimi nataka kwanza watu waelewe kitabu kwanza cha siri, afu mle ndani watajua kilikuwa kinazungumzia nini. Yeah.
Unajua kitu kimoja ambacho mimi na kitabu cha siri kwa mfano nikamwambia mtu, mama mmoja akaja akamchapa mtu kofi akafanya hivi. Mtu akawa anatamani kujua sasa alimchapa kofi kwa
In short tu niseme In short niseme kuna kitabu ambacho kiliokotwa, kile kitabu kilikuwa na siri za majini. Kwa katika kuokotwa likatumwa jini kuja kutafuta kile kitabu ili wanadamu wasijue siri za majini. Kwa hiyo ndo inazungumzia hivyo. Yani sio kila kitu ambacho unastahili kukiokota in short.
Sasa hapo simuona kama tumepata cha kuuliza. Huoni kama majini watakuja kuleta shida kwako? Maana tunasikia kwamba mtu sasa anapofanya mambo ya majini, majini anaanza kumhataki kwamba huyu jamaa vipi? Amejua siri zetu au inakuwa vipi?
Majini yanaleleka. Kwa hiyo hata kiniataki lazima yatalelewa.
Anakuja
Yanalelewa kwa sababu jini hawezi kuja kukuvamia tu hivi hivi kama hujamfanyia kitu kibaya. Unajua jini naye anatafutaga palipo na sababu. Lakini mimi sijawazungumzia majini vibaya na vile vile sijaonyesha kitu kibaya kwa kuhusu majini.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo hawezi kuniataki.
Sawa, unavyofanya movie zako tumezoea umetoka kwenye comedy na hata kwenye vipengele ambavyo umewekwa kwenye trending Nyarugusu Award mwaka huu still upo kwenye comedy. Hichi kitu kinakuwa vipi? Tukija kwenye movie zako tunaona unaigiza serious. Movie zako nyingi zinakuwa ni ziko serious ambazo umeongoza. Hichi kitu kinakuwa vipi?
Unajua kuna kuongoza na kucheza. Kwa hiyo katika kucheza kama nilivyocheza Kapalata, sikuwa serious.
Okay.
Ya Mzee Kapalata nilikuwa sipo serious kwa sababu ile nilikuwa nimemix comedy na serious. Kwa hiyo mimi siwezi kuacha comedy kisa eti kwamba nataka ni act serious, hapana. Lakini kwenye hii hapa kuna mabadiliko fulani. Sitasema ni kwenye comedy ama kwenye serious. Watu wakiangalia wenyewe ndo watajua huyu kakaa kidogo hapa ili apishe hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, Mzee Kapalata ilikuwa inatufundisha nini watu?
Mzee Kapalata ilikuwa anafundisha kuna nguvu mbili tofauti.
Okay.
Kuna nguvu za Mungu na kuna nguvu za kishetani. Kwa hiyo mtu anaweza kakata tumaini kulingana na matatizo aliyomkumba, lakini mwisho wa siku Mungu akasimama juu yake na kila kitu kikawa sawa.
Kila kitu kikawa sawa.
Yeah.
Sawa. Mafanikio ambayo tumeyapata kwenye ile movie ni yapi?
Ni makubwa sana, ni makubwa sana. Kwanza tumepandisha channel, tulikuwa kwenye K2 lakini sasa hivi kupitia Kapalata tuligusa paka kwenye K3 na kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa mafanikio hayo. Kuwafikisha watu 1000 kupitia movie moja sio kazi rahisi.
Sio kazi rahisi.
Sio kazi rahisi kwa kweli. Yeah.
Lakini pia naona kuna trip nyingi za kutoka hapa kwenda Kongo za hapa na pale.
Hiyo lazima iwe kwa sababu tunajua bado tuna hustle. Kwa hiyo lazima tusiaso sehemu moja tu, tuna hustle sehemu tofauti tofauti. Unakuta tunatafuta hata location kwamba na watu wengine wanajua kwamba mtu fulani alikuwa amekuja kutafuta kitu hiki, atafanya kitu hiki, ili asiwe na ule mshangao kuniona tu moja kwa moja nimeenda nimefanya.
Okay.
Umeona kitu kama hicho.
Sawa, kipindi kile wakati mnatoka toka kutoka DRC mnakuja huku, tuliona mlikuwa na combination kubwa wewe na Jackson, lakini pia wewe Jackson anapoandaa kazi zake asilimia kubwa mnakuwa naye, lakini wewe unapokuwa unaandaa kazi zako anakuwa hayupo kabisa. Hii inakuwa inasababishwa na nini?
Ni kutokana kwanza na watu kuzoea kitu.
Okay.
Watu wamezoea kwamba wanatuonaona. Kwa hiyo ikifika hatua yangu mimi na kusudi waelewe ndo namuweka kwanza pembeni.
Okay.
Lakini ikitokea kwamba ninamuhitaji naweza nikamchukua, lakini kwenye movie zangu kwa sasa hakuna uhitaji wa kuwa naye.
Anakuwa hana nafasi.
Anakuwa hana nafasi. Na sio kwamba anaweza kuwa na nafasi, nataka ni tusiwe tunacheza tu sisi kama sisi, lazima tuwashirikishe watu wengine wanakuwa wanafanya kazi.
Lakini kwenye movie zake unakuwa na nafasi.
Ya, hiyo sasa ni yeye ndo anaona, kwamba nahitajika, nisaidie pale, vitu kama hivyo. Yeah.
Kwani itafikia hatua nyewe wawili mkawa hamko vizuri?
Hatua inaweza ikafikia, ya inaweza ikafikia. Unajua sisi ni binadamu, sisi ni binadamu na kila mtu ana mind zake ya umeona. Kwa hiyo inaweza ikatokea hivyo, na palipo upendo na chuki ipo pale inacheza. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Lakini sasa hivi mko vizuri kabisa, hakuna ugomvi, hamna kitu kinaendelea.
Siwezi kusema kwamba tuko vibaya, siwezi kusema tuko vibaya. Yaani kila maisha yana umuhimu wake. Lakini siwezi kusema kwamba tupo vibaya. Japokuwa tuna muda mrefu hatujakutana, lakini siwezi kusema tuko vibaya.
Sawa.
Yeah.
Una namba yake?
Ya, na namba yake, kila simu haina charge.
Mnachekiana vizuri, mnaongea?
Tokea nitoke Kongo sijampigia simu.
Hamjapigiana?
Sijampigia na yeye hajanipigia simu.
Okay.
Hiyo usiulize ni kwa nini, lakini ubize pia unauona.
Okay.
Yeah.
Naona kila siku upo kazini na yule ni mshikaji wako, mnafanya kazi yote ile, mlikuwa mmefanya kazi. Sawa. Swali langu ni kwamba nani kati yenu nyewe wawili? Mimi sijua kama ile swali ulikutana nalo ukaulizwa, lakini nataka nijue kati yenu nyewe wawili aliyemtoa mwenzake nani?
Aliyemtoa mwenzake?
Yeah.
Da, mimi sijui, siwezi kujibu.
Ambaye alitangulia kufahamika sana ni nani?
Mimi nilianza kazi ya comedy kabla yeye hajaje.
Really?
Kweli kabisa. Yeye alikuwa ni dancer.
Alikuwa na dance.
Alikuwa na dance ya kipindi hicho. Kwa hiyo mimi nimeanza comedy, nilianza comedy za kufunga kamba kwenye sijui magenge, afu naigiza pale. Kipindi hicho yeye alikuwa bado ana dance kule.
Kuwa na dance.
Yeah.
Sasa hapo sasa ndo ikawa alikuja akajiunga na wewe, ikawa vipi?
Ka historia fulani ni karefu sana kusema tukahadisie, inaweza kachukua muda, ila lakini twende in short kwamba baada ya mimi kutoka katika yale masuala ya kufunga makamba kwenye magenge, ikatokea tu walifungua kundi, na katika watu waliofungua kundi na mimi nilikuwepo, tulikuwa vijana watano. Kwa hiyo tukafungua kundi lilikuwa naitwa Matata Lwazir Group, ilikuwa naitwa Matata Lwazir Group.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikaanza pale. Baada ya siku naye akaja. Nikawa na act pale, mwisho wa siku naye akaja baada ya kushindwa, sijui alishindwa kwenye mziki, sijui alionaje, akaja akaingia pale, tukapita katika uchaguzi wa kusema kwamba sisi wote hatuwezi kuwa walimu, lazima tumteue tu mtu, japokuwa sio wote hatujajua, lakini tumteue mtu ambaye atasimamia uongozi, yani kama kundi.
Mwalimu mmoja. Yes.
Tukafanya uchaguzi tukamteua yeye, lakini alikuwa na watu ambao wanashirikiana nao. Ndio mwanzo wa kujuana.
Okay.
Ndio mwanzo wa safari yetu ya sanaa.
Kumaanisha kwamba yeye alikuwa mwalimu wako wakati mnatengeneza ile kundi.
Alikuwa msimamizi wa kudirect.
Msimamizi.
Yani kama mimi naweza nikaleta story, wewe ndio una direct ile story kulingana na mawazo yangu.
Okay.
Kwa hiyo sio walimu. Yani wewe unasimamia story ya mtu mwingine. Sijui kama ndo walimu huo.
Kupata vizuri.
Kati, kwa sababu mimi nakuja kukupa idea yangu. Nani kamfundisha mwenzake hapa?
Aliyetoa idea hapo.
Kwa hiyo mimi nakuja kukuambia idea yangu.
Okay.
Nani mwalimu hapa?
Ukija kuniambia
Wewe unakuja kuisimamia ile idea. Nani mwalimu hapa? Kwa hiyo hapo walimu wewe ndio utaenda kukaa chini utaangalia nani mwalimu.
Oh my God. Okay.
Yeah, of course.
Sawa, sasa hivi kuna hizi tuzo za Trending Nyarugusu Award ambazo zinakwenda kutolewa mwaka huu wa 2024.
Yeah.
Itakuwa ni tarehe 28 na wewe uko nominee kwenye kipengele cha Best Comedian wa mwaka 2024.
Ndio.
First of all, umejisikia vipi kuwa nominee?
Kwanza mimi najisikia faraja kwamba jina langu limebandikwa. Kwa hiyo inanionyesha kwamba nazidi kufanya vizuri.
Ndio.
Hicho ni cha kwanza. Alafu cha pili, mimi niseme tu niwe muwazi. Nimewaga vitu vya tuzo.
Yani hautaniona sana.
Okay.
Japokuwa vinamlindia mtu heshima, vinampa mtu heshima, lakini mimi waga si yani niseme tu nimeumbwa kitofauti, yani sinaga zile shopo sana. Lakini pia niwatakie wapiga kula wote. Mimi sijajifanyia promo. Yeah. Kwa hiyo mtu ataangalia tu pale mlivyoposti, anachagua mwenyewe, usimlazimishe. Kwa hiyo sio mpaka nianze kuposti posti nichagueni jamani, hamna. Lakini ikitokea kwamba mimi nimepita, nitashukuru. Ikitokea yoyote yule ambaye tumepangwa naye akipita, nitashukuru kwa sababu nitakubaliana na matokeo kwa sababu ni vitu vya kawaida.
Okay, utakubaliana na matokeo.
Yani vitu vya kawaida.
Sawa, ungeambiwa upeleke movie ya kwako ambayo ingekuwa ni bora kabisa kwa upande wako, ungepeleka movie gani?
Hakuna movie ambayo imenipa heshima kama Kapalata. Kapalata imenipa heshima kubwa na Kapalata imenisogeza hatua na Kapalata imenifanya mpaka kila mtu akasema ya Imenipa connection.
Imekupa connection. Okay.
Ya, Kapalata imenipa connection. Movie zote ambazo zitakuja kuletwa pale utakuta kichaa nimo. Kichaa nimo.
Okay.
Kuna movie ambazo nimo na nimefanya vizuri, lakini pia lazima nihesabu hii. Sasa ukinikuta kwenye movie zote nimo, ujue ni hatari mzee.
Hatari sana.
Ujue ni hatari. Sasa hiyo tuzo unaenda kumpelekea nani?
Sasa hapo utakuwa unajiuliza sasa inakuwa vipi? Mazee, tupo location na hatutaki kuongea mambo. Kuna kitu kingine cha mwisho ambacho unataka kumalizia?
Yeah, mimi cha kumalizia ni kwamba sikutaka kuwa mchoyo wa hii tuzo. Ila pia kuna watu wataleta kazi zao, sijui nimeleta hii hapa. Sijui nimepangwa na nani, lakini nadhani kazi nyingi za comedy humu na mnatafuta comedian bora, nadhani nitakuwepo.
Yes.
Yeah, nitakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu ataleta comedy yake, lakini mimi nataka muweke kwanza ile Kapalata kwa sababu ndo nimeitunga, nimeiongoza, nimecheza. Yani sio kitu rahisi.
Umewekeza sana.
Sio kitu rahisi. Yeah. Na kitu kingine nishukuru tu Moz Public TV ya kwa kuweza kufanya hicho kitu na kuweza kutusogelea wasanii kujua nini kipo moyoni mwetu.
Well. Walioandaa Moz Public ni Trending Nyarugusu.
Pia Moz Public imetusogelea kujua.
Safi sana.
Ya, nashukuru kwa hilo.
Okay.
Na nashukuru walioandaa, waandaaji wote, na Mungu awabariki, kitu kiende salama, kiishe salama bila matatizo yoyote. Shukrani sana.
Bana, umeshapata baraka zako waheshimiwa wa Trending Nyarugusu, tayari mmepata baraka kutoka kwa Kaluta Zezeta, moja kati ya comedian ambao wanafanya poa sana binafsi na zikubali jitihada zake. Kama hatujamaliza, make sure una subscribe ili kuzipata taarifa zote kiganjani mwako, iwe usiku ama mchana. Hii ni Moz Public TV, sisi ni sisi, nyuma ya kamera ni Director Boaz.
Thank you very much.
Moz Public TV, sisi ni sisi.